Ladies and gentlemen, mimi naendelea kupiga misele yangu kwa mwaka 2023. They call me Dan Daniel aka Danzo. And guess what? Nipo kwenye birthday party ya Amber Lulu, whereby napata nafasi ya kukutana na GIGY Money, one of the best friends wa Amber Lulu, lakini pia Kayumba, moja pia kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Amber Lulu pia. Gigi, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Yeah.
Hongera mwanangu, wewe popote unapokuwepo the vibe comes, yani automatic kabisa.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Hongera sana.
Ndo aloniumba.
Kayumba, mambo vipi?
Bwana poa mzee.
Uko poa kabisa? Hongera pia kwa kutoa album kwa mwaka huu.
Shukrani sana.
Inaenda vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, vizuri yeah. Yeah, shukrani vizuri, fresh kabisa.
Leo tumekutana kwa ajili ya Amber Lulu. Gigi, Amber Lulu ni moja kati ya marafiki zako ambao huwa mnapatana, mnagombana, tunapatana, mnagombana na nini. Leo anasherehekea birthday yake. Samani?
Sijagombana naye hata.
Haujai? Kweli?
Sigombanagi na watu tu mimi. Wanakuwa na hasira zikiisha wanaongea na mimi.
Yeah, lakini kama hivyo watu inaonekana watu wanaona nini kwamba mnakuwa mna quarrels na nini. Nini kinafanya urafiki wenu unaendelea licha ya kukutana na quarrels nyingi?
Amba najua nafasi yake, najua nafasi yangu basi kwenye maisha ndio hicho. Hatushindani, hatugombani. Anajijua ni nani, anajua najijua mimi ni nani, najua yeye ni nani. Kwa uwaga nikimzingua ananiambia tu Gigi wewe ni fulani, ni fulani, ni fulani. Na mimi nikimzingua ananiambia wewe Amba, unajua ni huyu na huyu na huyu. Kwa tuheshimiane, ni heshima kwenye urafiki yake. Sio mapenzi tu.
Nice. Nzuri sana. Kambayo, wewe urafiki na Amber Lulu sio sana ule wa kuonekana, lakini ni mtu wako wa karibu. Niambie kidogo kuhusiana na vile vingine ambavyo hatuvifahamu juu ya uhusiano wenu.
Ambao ni mshikaji sana mwana. Yaani ni Mnyamwezi fulani, yaani ni mshikaji ambaye mkiwa washikaji anaweza akakusupport jambo lolote. Yeah, ndio ipo hivyo. So mimi nimemkuta hivyo na ninaishi naye hivyo, mimi na yeye tunaishi hivyo. So ilikuwa lazima mimi leo nije hapa kwa sababu ni familia yangu, ni mshikaji wangu, tumefanya pia kazi. Yeah, so tupo karibu. Yeah.
Nice. Nzuri sana. Umetoka Tabata unajua, sio tu love ya kawaida na nini unajua eh. Kipindi gani unakumbuka Amber Lulu alikuwa muhimu sana kwenye maisha yako?
Kwenye maisha sio kweli, ila ni mshikaji wangu tu, mshikaji kama washikaji wengine. Yeah, kwenye mambo yangu ananisupport na mimi kwenye mambo yake namsupport, tunasapotiana. Sababu tumekutana katika mziki na ushikaji wetu umeanzia huko. Kwa naweza kusema ukizungumzia katika mziki tunasapotiana. Yeah.
Nice. Gigi, 2023 imeanza vizuri na mambo yanaendelea. Vipi kwako wewe? Imeanza vipi?
Kayumba hivi inabidi nielezee mwaka wangu huu jamani, namuone, hamna mitandao, hamna simu.
Basi kuna ile person kwamba yeah, vizuri.
Nimekuwa tajiri hata kujiongelea nashindwa. Hela ziko kwenye account.
Si ndio?
Rari Gaga anaitwa huko jamani, meneja yangu eh.
Makampuni mengi sana
Ni mengi zaidi.
Na anazidi kuja, mama sikaruhusu, mama rais wetu Mama Samia Suluhu, Mungu azidi kumpa maisha. Sababu wawekezaji wanavyozidi kuja na sisi tunazidi kupata money, yes.
Money.
Au ni brand anatangaza kavaa kabisa.
Queen Princess
Na sasa hivi unakula sana my endorsements nini, hongera mwanangu.
almost hivi zinaenda 10 sijui. Kwa Mungu ni mwema. Najua tu kwamba kuna kubwa na ndogo, hawa wadogo wadogo bado tupo. Napenda milioni 2 zenu 3 hizo.
Jamani, I'm sorry.
I'm sorry Sham. Ila kuna hizi kubwa za milioni 10 ya mara moja, milioni 15, 16. Hawafanani pesa, makampuni pia hawafanani upataji wao wanavyo invest, si ndio? So we just come to the lucky na kumshukuru Mungu. Hivyo.
Hebu mwambie leo Kayumba nini kinaweza kakawa kinasimama kama sababu kwa hebu wae basi kwanza huko, alafu tutaendelea kupiga story.
Wewe nimeitwa, umemsikia?
So imebidi waende wakale keki alafu si turudi kwa ajili ya kuendelea kupiga story. Swali ambalo nilikuwa namuuliza GIGY Money actual, nilikuwa nakwambia tupo na Kayumba hapa, hebu tupitishe kwenye darasa kidogo. Unadhani nini kinaweza kafanya kati ya wasanii 100 kukawa kuna GIGY Money ambaye tunatakiwa tumpe deal? Yaani nini kinaweza kafanya Kayumba akapokea deal mbele ya wasanii 15 peke yake?
Mungu Baba, Mungu Baba. Mungu tu. Umeona Kayumba? Zimepita BSS nyingi kabla yeye kuja. Zimepita wasanii hadi juzi kuna wasanii wameshinda ila umewasikia. Ila there's only him kutoka BSS ndo anaonekana ni kwamba ile nafasi alikuwa anahitaji na imemfikisha mahali kwa sababu anapambana. It's not about only sijui bahati, Mungu na effort zako na sala zako. Unachomwomba Mungu ndo anachokupa.
So watu wana focus kwenye kushindana, kwenye kufocus na kwenye biashara, ila Mungu tumemsahau sana. Mimi na sasa hivi wewe utasema unavyosema, ila wewe mimi nina Mungu bro. Oya wewe, mimi naongea naye mwamba.
Na unasali pia.
Ile mwamba naambia mwamba. Oya dear God, yes, God, mwa sielewi. Mbona watu wanachukua kama michizi? Naambia wewe watakuona mzima.
Inshallah.
Hauna haja ya kuongea, ni mambo yangu. Mungu mwenyewe anajibu. Let me tell you, Kayumba ni msanii mkubwa. If I say that kwamba kuna wasanii wapo kwenye industry ni kwamba hawajaweza ku maintain anachoki maintain sasa hivi. The same as me, kuna wasanii wa kike wakubwa wana vipaji.
Yeah. Yeah.
Nikimtoa Grace Matata yani. Oya, kuna watu wanaimba. Ila marriage is not everybody Mungu anampa. Kupewa marriage ni talanta, ni kudra, ni visa.
Yeah. Yeah.
You need to travel and coming back. Haitumiki tena. Kwa hiyo ukitumia visa yako vibaya, utaenda kusurvey na utarudi.
Amen.
Kwa hiyo kama utumia visa yako vizuri, watakutaji wenyewe ubalozi. Bwana wewe, ile visa bwana, mwana yetu kupea mwaka. Ni Mungu ndo anatoa hiyo visa bro.
Nice.
Kayumba sio mtu anayekosea. Kuna watu wanakosea kaka. Huyo bahati yake siku kuja kupewa dili la Simba au Yanga anatangaza jezi tu na mama mamake.
Ah.
Oya, nimetukana.
Milioni 100. No worries, we got you covered. Kayumba, kuna ugumu kiasi gani kutoa album? Hebu mwambie Gigi, inaweza ikamotivate.
Mimi
Yeah?
Sitaki motivation, aongelee albamu yake ni nzuri. Ana kipaji. Usifananishe na sisi ambao Mungu katupa kudra tu. Ana kipaji. Amepambana, ameimba, ameingia kwenye audition ya watu karibia 1000. Wewe unafananisha mimi ambaye nimetoka Insta kaka, ongea na Kayumba.
So tusitegemee album kutoka kwako.
Inakuja lakini sitaki na Kayumba, sipendi kufananishwa, sipendi.
albamu yake inakuja.
Na yeye ana nyimbo kaniandikia sijui 5.
Na kuna ngoma nyingi ambazo nimemwandikia.
Ah.
Yeah.
Wow.
Yeah, ipo serious.
Hongereni sana.
Gigi Money ipo serious unajua.
Nice.
Yeah.
Ina ugumu kiasi gani kupromote album?
Mimi naamini katika kujipanga tu. Ukijipanga vizuri unaweza kufanya kitu kizuri. Albamu inahitaji kujipanga kwa sababu nyimbo ni nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo zile nyimbo zote inabidi watu ziwafikie, zinawafikia vipi? Kwa lazima ujipange, ujue jinsi gani unazifanya, una promote vipi albamu yako.
Mwambie kwamba kila hatua dua, hawaelewage na si mipango ambayo upange strategy, ni Mungu huyo.
Dua.
So haina ugumu sana.
Ugumu upo kama hujajipanga na ujue unataka kufikia wapi, kwa sababu kuna ugumu upo.
Yeah.
Lakini pia hata kama ukijipanga, lakini changamoto zipo katika kila kazi unayofanya. So changamoto tunapitia, lakini cha msingi ndo kama hivi unaona kama albamu kama hivyo ishafika hapo ilipofika. Alhamdulillah.
Yeah.
Streams zimeenda vizuri. Kama sasa hivi ina wiki moja ina streams zaidi ya 200,000, kwa sababu ni jambo kubwa sana.
Wewe unataka chapati, hongera bwana wewe. Kiboko hiyo umetoboa.
Sasa Gigi, mbona hukutokea kwenye uzinduzi wa albamu yake?
Actually he knows why. Siwezi kuongelea hapa, niliongea naye nimeomba msamaha na nililia. Mimi ndo mtu ambaye wa kwanza nimeletewa tape ya
Hivi unajua Gigi ana phone za fine tape kabisa.
Nikaona niliona ulivyopewa shoga yangu.
au nikalete kwenye gari.
Nikasema ikawaje tena mbona hujatokea?
Na najijutia sana, naomba nirudie basi nisome msamaha wenu hapa. Nilijisikia vibaya kwa sababu nilizidiwa na kazi za ubalozi.
Milungula ilizidi.
No ubalozi pesa, afu nilimwambia Kayumba au ni princess au vile wa farasi wananiua.
Yeah.
Sina jua tuna video, nitatokea kwenye video moja kwenye albamu, ila hii hapa hii. Anajua ni mimi nina video, nimeshoot video vixen ni bure.
Yeah.
Au nataka nikulipie kabisa.
Wewe unalipiwa kileo kuja wewe Gigi wewe. Gigi. Sasa mimi nashukuru sana kwa muda wako mami. Hivi
Ongea na Kayumba ndo best male artist anayekuja kufunika vitu vingi. Ni muda wa Mungu.
kabisa.
Ongea na Kayumba.
Hivi wewe unakuwaga una mood gani unapoamka asubuhi kuingia?
Inakuwaga na Asumani, sina mudi.
Jamani! Kambayo, hebu kaa chini hapa tupige story. Thank you for your time, Gigi. Bana, kama sijakosea, Amber Lulu aliwahi kushare story yake kwamba uliwahi kumsaidia kumuokoa kwenye kubakwa, if I'm not mistaken. Hivi ilikuwa vipi ile?
Aliongea hivyo lini?
Nakumbuka niliwahi kupiga naye story akasema
Yule mbona naye anakaba yule. Anakaba.
akaniambia ilishawahi no, ngoja.
Anasema kawaida tu, si unajua familia.
Akaniambia ilishawahi kutokea kwamba alitaka kubakwa na wewe ndio ulikuwa mtu ambaye ulienda kumuokoa. So ilikuwa vipi?
I say so vitu vya kuzungumzia hivyo. Yeah, lakini
Hata in brief, kwa sababu Yesu aliamua kuiweka open.
mimi siwezi kuzungumza kama yale amua kuongea yeye, mimi siwezi kuzungumzia hivyo. Yeah.
Lakini ni kweli.
Pia siwezi kuzungumza kama ni kweli au sio kweli.
Mpaka umesema hana kaba. Ameliacha.
Ule mwanangu kuna vitu vingi tumefanya.
Yeah.
Yeah.
Nice. Moment gani ya craziest one unaikumbuka?
Nakumbuka tulikuwa Tulikuwa tunatoka Songea. Sasa jana yake alilewa sana Amber. Sasa tumefika airport pale kulikuwa na watu wengi, unajua airport kumetulia. Kwa hiyo alikuwa na vibe bado ana vibe ile ya jana usiku, kulikuwa kuna miausho mingi ilitokea mingi sana, lakini baadaye tukamplease tukamwambia bwana hivi hivi na hivi akaelewa. Yeah. Kwa hiyo Amber ni mtu ambaye ukisafiri naye lazima utacheka.
Nice.
Kwa sababu ni charming sana.
Nice.
Yeah, mshikaji.
Nice. Ngoma gani kwenye album inafanya vizuri sasa hivi?
Mimi zinanichanganya kwa sababu nikiingia kwenye Instagram watu wananimention nyimbo nyingi sana tofauti tofauti. Yeah, lakini ya Rayvanny inafanya vizuri, ya Roma inafanya vizuri, Mr Blue inafanya vizuri, Badman inafanya vizuri. Na yule dada ya pia Show Me Love inafanya na Maodeleka pia inafanya vizuri. Mimi zinanichanganya bwana.
Nice.
Zinafanya vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu hata stream zimekimbia. Tuna wiki moja tuna stream kama 200,000 huko, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nice.
Yeah.
Tunaweza tukaanza kukutana na video lini?
Na hizo 200,000 sio kama ni stream zote. Boomplay ina kama 200,000, ukiingia Audiomack ina 280,000, ukiingia huko bado sijakusanya zote kujua ni ngapi. Yeah.
So tunaweza tukaanza kukutana na video lini?
Nafikiri wiki inayokuja.
Wiki inayokuja.
Yeah.
Kayumba, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Kama kuna chochote unatamani kushare na mimi.
Hamna chengine mzee wangu, nashukuru sana Danzo.
I appreciate sana. Ladies and gentlemen, mimi ni Danny Daniel. It is Dozen Selection. Make sure you subscribe. I'm out.